Habari gani mtazamaji wa SUA Television, nikukaribishe sana hapa katika kipindi hiki cha Fashion Time ambapo leo utakuwa nami mtangazaji wako naitwa Tatyana Celestine. Nikukaribishe sana hapa kwani kuna mambo mazuri ambayo utaenda kuyafahamu yote yanayohusu mitindo pamoja na urembo. Leo basi katika kipindi hiki kuna sehemu nne ambapo tutakuwa na interview. Tutakuwa na daktari ambaye ataenda kutuelezea umuhimu wa kufanya mazoezi ili kuweza kupunguza uzito. Lakini pia katika makeover tutaenda kuangalia vazi la suti linavaliwa wapi, kwa sababu gani, na kwa nini tunatakiwa tuvae suti na mahala gani pia. Lakini kuna kipengele ambacho kinaitwa kabati. Kabati letu leo tutafungua na Flaviana Matata. Tunamfahamu tu kama Flaviana Matata, lakini hatujui ametokea wapi, ameanzia wapi mpaka ameweza kufika hapo leo. Tutaenda kumfahamu kwa uzuri. Tukimalizia kipindi hiki tutakuwa na ile sehemu ya tips. Tutaenda kuangalia jinsi gani tunaweza tukatumia njia tofauti ili kuweza kuondoa madoa kwenye magoti, viwiko pamoja na makwapa. Na endelea kuangalia Fashion Time, ndio kwanza inaanza. Karibu sana. Mtazamaji wa Fashion Time, kama kawaida ya kipindi hiki, basi leo nimeingia katika ofisi ya mtaalamu wa mazoezi. Mtaalamu huyu yeye atatueleza ni njia ngapi za kufanya mazoezi, kuna aina ngapi za mazoezi na pia kuna muda gani mzuri wa kufanya mazoezi. Moja kwa moja basi jiunge na mimi ili upate kujua na kuweza kupunguza tatizo la uzito au unene ambao uko nalo. Kama unalo basi utapata njia nzuri ya kuweza kuondokana nalo kabisa. Mtazamaji, mbele yangu hapa ninaye mtaalamu wa mazoezi. Yeye ataenda kujitambulisha jina lake na pia ataenda kutuelezea kuhusiana na mazoezi na umuhimu wa mazoezi, pia ni muda gani mzuri wa kufanya mazoezi. Karibu sana mtaalamu katika kipindi cha Fashion Time.
Asante, nashukuru sana. Kwa jina ndo Dr. Alfeo Mbuya, mimi ni daktari wa viungo na mazoezi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, ni physiotherapist.
Mtazamaji, baada ya kumfahamu daktari, sasa twende moja kwa moja tukajue kuna aina ngapi za mazoezi.
Mazoezi yapo ya aina mbili, mazoezi ambayo ni kwa ajili ya matibabu na mazoezi ambayo kwa ajili ya kujenga mwili kama physical fitness. Sasa tuanze na hii ya physical fitness au bodybuilding. Hii ni aina ya mazoezi ambayo ni aerobic. Maana aerobic maana yanatumia oxygen na anatumia nguvu katika kufanya hayo mazoezi. Hii inatumika zaidi kwa watu wenye uzito kupita kiasi na watu ambao wanataka kujenga miili yao. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujenga miili wao wanaenda kwenye gym kwa ajili ya kujenga misuli. Wao wanafanya mazoezi hayo kwa ajili ya kujenga misuli, na wengi sana unakuta wengi ni mabondia, wengine wanataka watu wa mieleka, lakini wengine wanataka kuwa tuna figa fulani ambayo inaonyesha kwamba wao ni watu wa mazoezi. Aina ya pili ya mazoezi ni therapeutic exercises au mazoezi kwa ajili ya matibabu. Hii ni kwa watu ambao tayari wana matatizo. Kwa mfano mtu mwenye stroke au mtu ambaye anaumwa mgongo au mtu ambaye anaumwa magoti au mtu ambaye alipata ajali akawekewa POP, labda kiungo chake kimoja hakinyooki mpaka mwisho au hakikunji mpaka mwisho, anahitaji mazoezi ya namna fulani ili kuweza kurudisha katika hali yake ya kawaida ambayo ni kama rehabilitation. Kwa hiyo inapatikana kwenye hospitali na kwenye vituo vya afya kama hapa mlipo.
Bila shaka mtazamaji utakuwa umefahamu sasa aina za mazoezi. Tasema mara ya kwanza kuna mazoezi ambayo yanajenga mwili, na mazoezi ya aina nyingine ni kwamba ni kwa ajili ya wale watu ambao wana ugonjwa, yani wameumia, watu ambao wana matatizo ya viungo ndio wanaweza kufanya mazoezi haya. Lakini leo hebu tuangalie kwenye fashion. Tukiangalia jinsi ya kujenga mwili pamoja na kuwa na muonekano mzuri. Hapa tutakuwa tunaongelea ile aina ya kwanza ya mazoezi. Daktari, labda tuongelee wale watu ambao wana unene wa kupita kiasi. Mtu labda tuseme ni yule ambaye anaonekana kwamba hata muonekano wake unakuwa sio mzuri. Ni nini kinasababisha kutokea katika hali hii?
Asante. Unene kupita kiasi au overweight imesababisha na mambo makuu mawili. Kwanza ni ulaji mbaya au improper balanced diet, na pili ni kukosekana kwa mazoezi.
Mtazamaji, baada ya kufahamu kwamba kumbe ulaji mbaya pia unasababisha unene uliopitiliza, sasa dokta, hebu atufafanulie kidogo kuhusiana na huo ulaji mbaya ukoje, tule nini au tufanye nini ili tuweze kuonekana na muonekano mzuri na pia kuweza kuvutia, kuondokana na haya matatizo ya manyama uzembe.
Tunapozungumza kuhusu ulaji, tunaangalia vitu viwili. Kwanza tunaangalia ratiba ya kula, tunakula saa ngapi na wakati gani. Alafu tunaangalia cha pili ni aina ya vyakula unavyokula. Na katika vyakula hivi tunasema kwamba ili uweze kuepukana na tatizo la uzito, lazima uangalie aina ya chakula unachokula. Vipo vyakula vikuu vitatu katika milo ya kawaida. Tuna carbohydrates and fats, tuna protein na masuala ya minerals na vitamins. Sasa tunapoangalia hapo vyakula unavyokula vinatakiwa viangaliwe katika uwiano. Unahitaji fat kiasi gani, unahitaji carbohydrates kiasi gani kwenye mwili, na unahitaji protein kiasi gani, na pia minerals and vitamins kwa kiasi gani. Lakini kwenye mlo wetu ukiweza kugawanya vizuri, asubuhi tunaweza kula chakula ambacho hakina fat. Kwa mfano unafanya chai ya rangi na kiazi cha kuchemsha au gimbi la kuchemsha, tayari umeepuka fat. Mchana unaweza kula chakula chenye carbohydrate, inaruhusiwa kwa sababu angalau uwe na mlo mmoja carbohydrate, kwa sababu carbohydrate inajenga mwili, ndio inaleta nguvu kwenye mwili. Kwa hiyo mtu anahitaji sana carbohydrate kwenye kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza kula mchana, unaweza kula ugali na mboga za majani na matunda. Chakula cha jioni kinatakiwa kiwe chakula ambacho ni chepesi, kwa sababu usiku hamna mtu anayefanya kazi. Kwa hiyo utakula vyakula ambavyo ni light meal. Kwa mfano ukila tambi au kala futari ni chakula kilaini na chakula chepesi. Lakini hata ukila wali kama mchana hukula carbohydrate ya kutosha au nini, unaweza kula wali lakini wali kiasi kidogo, lakini mboga za majani zikawa nyingi, pamoja na kachumbari au matunda.
Mtazamaji, hebu sasa tuangalie wale ambao tayari wako katika tatizo hilo, wafanye mazoezi gani ili waweze kupunguza uzito.
Mazoezi ambayo yanatakiwa kufanywa kwa watu ambao wana unene tayari ni mazoezi ambayo tunasema kwamba ni ya physical fitness, lakini ni aerobic type. Ni yale ambayo yanawafanya watu wapunguze mafuta kwenye mwili na pia wajenge misuli. Kwa hiyo mazoezi kama haya yanaanza kwa ratiba. Mazoezi lazima yawe yana ratiba yake. Mazoezi mazuri sana kufanya asubuhi wakati jua halijachomoza na jioni wakati jua linaenda kutua. Ubongo wako ukiuamsha asubuhi na mapema kwa ajili ya lengo la zoezi, tayari unajenga kama nidhamu ya maisha katika mwili wako. Na hamna kitu kinachopunguza unene kama mtu ukiwa na nidhamu. Kwa mfano unakuta wanafunzi wanakuwa mara nyingi hawanenepi ovyo kwa sababu akili yao inafanya kazi muda wote, wanaamka mapema, wanalala kwa wakati. Kwa hiyo sasa hiyo inasaidia sana mtu kutokupata unene. Ukishaamka mapema ukafanya mazoezi, kwa mfano ya kutoka nje kwenye baridi na kufanya mazoezi, maana yake mwili wako utakuwa unatoka jasho, lakini bado kuna baridi. Kwa hiyo unaendelea kufanya nini? Kupunguza mafuta kwenye mwili wako. Na mazoezi mazuri ya kufanya kwa wale ambao tayari wana uzito, wanaweza kuanza mazoezi ya kumarch, kutembea. Unaweza kaamua kuchagua umbali fulani wa kutembea. Unatembea serious kwa kuangalia muda, kwa sababu kwenye mazoezi lazima uzingatie vitu vitatu. Kwanza, unafanya zoezi gani? Pili, kwa muda gani? Na tatu, unataka nini? Unataka uwe na effect gani katika mwili wako? Kwa hiyo lazima uangalie. Watu wengi wanasema mimi ni mtu wa mazoezi bwana, mimi nafanya kazi asubuhi mpaka jioni, lakini kumbe anafanya kazi yenyewe, anafanya, anapumzika au anatembea, anakutana na mtu anasimama mpaka ule mwili unapoa kabisa, tena anaanza upya. Hapana. Kwa hiyo kufanya mazoezi lazima hiyo ni program, lazima izingatie muda, distance na iangalie pia na speed ambayo unatumia katika kumaliza hilo zoezi.
Mtazamaji, baada ya kusikia maneno ambayo daktari ameeleza kuhusiana na mazoezi, wakati wa mazoezi, pia vyakula ambavyo tunatakiwa kula, aina gani ya mazoezi tunatakiwa kuyafanya, basi hebu tuangalie ni ushauri gani kwa watu ambao tayari wamekwisha pata tatizo hili la kuongezeka uzito.
Kama tunavyojua kwamba uzito ni tatizo kubwa sasa hivi, ni kama global crisis kwa sasa hivi, na ndio chanzo cha magonjwa mbalimbali ambayo tunasema ni lifestyle disease. Kwa mfano kupata sukari, ugonjwa wa moyo na magonjwa mengine mengi. Ni vizuri mtu kajiandaa au kajipanga kuweza kuzuia magonjwa hayo, kwa sababu yanazuilika kama endapo tutafuata kanuni Afya. Tukawa tunasema kwamba mpangilio wako wa kula ni kitu cha msingi zaidi. Lazima kwanza uwe na ratiba ya kula na unajua unakula nini, na unapunguza kama tulivyosema fat pamoja na carbohydrate kwa wingi kwenye mwili wako, kwa sababu ndio zinasababisha unene. Alafu pili, lazima uweke utaratibu wa kufanya mazoezi kila siku angalau mara mbili. Asubuhi unaamka mapema kama ni saa 11 au saa 11:30 mpaka saa 12 unafanya mazoezi yako kwa muda wa dakika 30 mpaka 45 hivi. Mazoezi ambayo ni rahisi zaidi unaweza ukafanya nyumbani kwako hata kama uhitaji uwanja, basi ni kuruka kamba, au kama nyumba yako ni ya ghorofa kuna ngazi, basi pandisha zile ngazi kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, tunaita stairs exercises. Inakutoa jasho na inajenga misuli. Push up au squatting ni mazoezi ambayo unatumia mwili wako wewe mwenyewe katika kufanya mazoezi. Uhitaji mahali labda kufanya mazoezi. Ukifanya push up au ukafanya squatting inakutoa jasho na inajenga misuli.
Ama kwa hakika mtazamaji wangu utakuwa umefaidika vya kutosha kuhusiana na maelezo ambayo ametupa mtaalamu wetu wa mazoezi. Lengo la Fashion Time ni kutaka kukuweka wewe ukuwa katika hali nzuri, muonekano mzuri pia na afya. Ndio maana leo tumefika katika uwanja wa mazoezi na pia tumekuelezea faida za mazoezi, aina za mazoezi na pia muda ambao unatakiwa wewe kufanya mazoezi. Ukizingatia haya basi utaenda kubaki katika hali nzuri, mvuto pia na afya njema. Mtazamaji, itakuwa sina fadhila kama nisipomshukuru daktari kwa kuweza kunifikisha hapa na pia kutupa maelezo yake mazuri kupitia kipindi hiki cha Fashion Time. Nakushukuru sana daktari, karibu tena katika kipindi hiki. Kama nilivyokuambia mtazamaji, tunafungua kabati letu sasa. Huyu hapa Flaviana Matata mwenyewe ataenda kueleza jinsi gani ameweza kufika katika eneo hilo halipo, hasa kuhusu mitindo na urembo.
Mpenzi mtazamaji, siku ya leo tunafungua wardrobe na tunamkuta Flaviana Matata, msichana aliyezaliwa mwaka 1988 huko Shinyanga nchini Tanzania. Yeye anashiriki katika mitindo na ana urefu wa futi 5 na inchi 9. Ana nywele za rangi nyeusi na macho ya brown. Matata ambaye amewahi kushiriki katika mashindano ya Miss Universe Tanzania mwaka 2007 akashinda na kwenda kuiwakilisha nchi Mexico, ambapo alishika nafasi ya 6 kati ya 15 bora kutokana na muonekano wake mzuri alipovaa gauni la jioni. Ni Mtanzania wa kwanza kushiriki mashindano hayo kwenye kuwakilisha Miss Universe 2007 dunia. Ilikuwaje Matata akaingia kwenye mambo ya urembo na fashion?
Nilikuwa nasubiri matokeo kwa ajili nimemaliza college, kwa nasubiri matokeo ili nijue what is my next step. Akaniambia kuna hii shindano Miss Universe nini, ilikuwa ngumu sana sana sana. Nikamwambia I can't do it, sababu nilikuwa tomboy, sababu naona kwa hiyo nikawa naona mambo ya urembo na nini, mambo ya kike siwezi, sijawahi kupaka makeup before na nini na nini, lakini akaka usipate, I know you can do it, go go go. Akaniburuta hata kambini, nilikuwa sitaki kwenda, nikaenda kambini, nikakutana na wasichana, watu ambao nimeshiriki nao wanajua how serious it's kuwa, lakini at the end of the day nikashinda. Nilivyoshinda sasa ndio nikagundua, oh, kumbe I can. Nikawa serious. 2 weeks nikajiandaa, nikaenda Mexico. Namshukuru Mungu I did well, so vizuri sana, lakini I can tell I did well. Nikawa namba 6 worldwide, ambao first one in Africa.
Mtazamaji, huenda uliwahi kujiuliza, je, Matata aliwahi kuwa na ndoto za kuingia katika fani ya urembo hapo kabla?
Fikiri kwamba ni mtu ambaye nimekuwa nakuwa na ndoto za wanamitindo, napenda kuona wanamitindo na wajua wanamitindo, lakini mimi kama mimi I wasn't fikiria kwamba naweza nikaingia kwenye mfano.
Lakini je, kwa upande wa changamoto, kuna changamoto zozote ambazo amewahi kupitia?
Changamoto unazokutana nazo kiukweli ni nzuri na mbaya, kwa sababu bado ubaguzi upo, wasichana weusi, alafu tegemea kama sisi wengine tumekuwa watu wengine wanakuwa tayari wamejiandaa kuwa mitindo, wanaanza wakiwa wadogo, kwa hiyo sisi kwetu tunakuwa ngumu, lakini namshukuru Mungu, I think ni kitu ambacho nimezaliwa nacho na nilikuwa sijui ninacho. Kwa hiyo I don't struggle kwamba mazoezi kama wasichana wengine, I don't do diet na kula chochote. Kwa changamoto zipo kwa sababu industry haijakubali bado vizuri models weusi, kazi ni ngumu, unaenda kwenye casting, sometimes people wanatoa comments za Ubaguzi wa rangi na nini, lakini nzuri. Saa ingine naona wasichana warefu naogopa, sasa this girl is tall, you know what I'm saying? Naona, lakini at the end of the day nafanya kile ninachoweza kufanya.
Anaizungumziaje ama anaionaje nchi yake katika fani ya urembo ukilinganisha na nchi nyingine za Ulaya?
Fani ya urembo kwa Tanzania ukilinganisha na Ulaya kwa kweli ni tofauti, lakini tunasema hata Roma haikujengwa kwa siku moja, kwa hiyo bado tuko nyuma nyuma sana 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 kiukweli. Kwanza I think kwa sababu people are not serious, mfano kwenye modeling au urembo, we are not taking it as a career.
Mtazamaji, huyo ndio Flavian Matata. Tunajivunia vingi kutoka kwake katika fani ya urembo. Muonekano wake mzuri anaweza kuwa nao mtu yoyote. Na kwa nini isiwe wewe? Basi endelea kufuatilia wardrobe kupitia Fashion Time.
Mtazamaji, nikukaribishe tena hapa katika kipengele hiki cha makeover. Tuongelee basi kuhusu vazi la suti. Kama unalifahamu vizuri itakuwa vizuri, lakini nakuongezea kitu kidogo ambacho huenda ulikuwa ukifahamu, na kama unakijua basi ni vizuri zaidi pia ukasikiliza hapa. Endelea kuangalia. Mtazamaji, imekuwa jambo la kawaida kuona watu wakitumia vazi la suti kama vazi maalum katika shughuli maalum. Vazi hili limekuwa katika shughuli mbalimbali zenye hadhi na zisizokuwa na bugdha. Hii inatokana na ukweli kuwa vazi hili ni la kipekee na linahitaji uangalizi wa kipekee. Mara kadhaa tumeshuhudia vazi hili likivaliwa harusini, kwenye usaili wa kazi, kanisani, maofisini, hata kwenye dhifa na hafla mbalimbali. Kama ilivyo kwa mavazi mengine, vazi hili lina taratibu zake katika uvaaji. Kwa kawaida taratibu hizi zikikiukwa huchangia kuharibu muonekano wa mvaaji husika. Hebu tuangalie nakshi ambazo zinatakiwa kuvaa endapo utakuwa umevaa suti. Mapambo haya hutofautiana kulingana na madhumuni ya mvaaji husika. Mapambo haya ni pamoja na kibanio cha tai. Najua wengi wenu mnafahamu kuwa suti lazima ivaliwe na tai. Hii ni hasa kwa suti zinazoendana na mashati. Lakini sio wengi wanaofahamu kuwa kibanio cha tai pia kinaweza kutumika kama kionjo muhimu katika kuongeza nakshi ya suti husika. Pia vifungo vya chuma katika mikono ya shati. Hivi huja na nakshi mbalimbali. Unaweza kutumia nakshi za rangi ya dhahabu ama fedha. Ongezea na saa ya mkononi. Ukweli ni kwamba saa inapovaliwa ukiwa kwenye suti inasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza mvuto kwenye vazi lako hilo. Viatu na mkanda wa ngozi ni miongoni mwa mavazi na mapambo muhimu katika suti. Kama ikiwa kimoja kitaharibika, kimuonekano ni wazi vazi lote litakuwa limepoteza sifa na hadhi yake. Sasa hebu tuangalie sheria ambazo zinatakiwa kuzifuata wakati umevaa suti. Katika utaratibu tu, vazi la suti halivaliwi na kanda mbili au makobazi. Vile vile suti haivaliwi shambani, kwani kule sio mahali sahihi pa kuvaa suti. Kabla ya kuvaa suti, hakikisha unazingatia saizi wakati unapofanya uchaguzi wako. Unaweza kuonekana kichekesho kwa jamii kwa kuvaa suti inayokupwaya au inayokubana, hivyo hushusha hadhi ya vazi hilo. Ukivaa suti ni marufuku kupanda daladala. Pia ni marufuku kuendesha baiskeli au pikipiki. Ni marufuku kuchekacheka ovyo. Ni marufuku kuomba chenji dukani. Ni marufuku kubeba mfuko wa plastiki maarufu kama rambo. Ni marufuku kuingia kwenye kibanda cha simu. Vile vile ni marufuku kula magengeni. Ni marufuku kuonekana unatafuna barabarani. Ni marufuku kutembea na pesa za sarafu mifukoni mwako. Haya ni machache tu kati ya mengi yaliyomo katika mwongozo wa uvaaji wa suti. Basi kwa leo tuishie hapo, tuungane tena wiki ijayo ambapo nitakumalizia sheria zingine zilizobaki kuhusiana na uvaaji wa suti. Mtazamaji, leo katika peruzi zangu nikatafuta njia mbalimbali za kuweza kukusaidia kuondoa madoa katika nguo kabla ya kufua, na pia ukifanikiwa kufanya hivyo basi utaweza kujua njia mbalimbali za kuondoa weusi kwenye makwapa, magoti na kwenye mikono sehemu ya nyuma hivi. Najua hili tatizo linawakwaza wasichana wengi au wanawake. Inaonekana kwamba mara nyingi makwapa huwa meusi kutokana na kemikali zinazokuwa kwenye deodorant zinazosaidia kuondoa harufu mbaya ya mwili au jasho la kwapa. Lakini kemikali hizo saa nyingine zinazosababisha makwapa kuwa na rangi nyeusi, zinapochanganyikana na jasho husababisha kupatwa kwa rangi ya njano katika nguo, haswa sehemu za makwapani. Hebu tuangalie vitu vifuatavyo ili kuweza kuondokana na tatizo hili kabisa.
Kama una tatizo hili, basi ushauri ni kwamba unatakiwa kununua deodorant zisizo na aluminium compounds. Kumbuka kusoma ingredient kwenye kopo. Kama ipo kwenye product hiyo, basi tafuta nyingine ambayo haina hii compound. Ukishaoga hakikisha unajifuta maji vizuri kwenye kwapa, na kwapa ni kavu kabisa, hivyo ndio upake hiyo deodorant. Hakikisha deodorant inakauka kwanza kwenye kwapa kabla hujavaa nguo yako. Unaposhevu kwapa, zingatia kutoshevu mara kwa mara, na pia shevu taratibu bila kusugua ngozi ya kwapa. Pia kuondoa weusi kwapani, tumia limao ama ndimu nusu, sugulia kwenye kwapa kila asubuhi na jioni. Kutokana na wataalamu waliotumia njia hizi, hawakusema utatumia limao kwa muda gani. Haya basi, katika usafishaji wa nguo zenye rangi ya njano makwapani, wanasema changanya kijiko kimoja cha hydrogen peroxide liquid, kijiko kimoja cha baking soda na maji kidogo. Chukua mchanganyiko wako na paka kwenye sehemu ya njano ya shati au nguo ambayo imeathirika na rangi hizo. Kumbuka usiloweke shati ama nguo nzima kwenye huu mchanganyiko, bali sehemu ya njano tu zilizosababishwa na jasho. Wacha mchanganyiko huu ukae kwa muda wa dakika 30, alafu osha. Kama umezoea kukausha nguo na mashine, inabidi kuanza kuanika kwenye kamba, kwa maana moto wa mashine unakomaza madoa kama haya. Changanya sukari na olive oil katika kibakuli ili kutengeneza scrub yako. Sukari inasaidia kuondoa ngozi iliyokufa, wakati scrub inasaidia kung'arisha ngozi na kuifanya yenye afya. Unapopaka scrub hii, hakikisha unasugua ngozi ya magoti, kwapa au nyuma ya mkono kwa kuzungusha kama dakika 2 au 3 hivi. Ukimaliza kusugua, paka Vaseline au cocoa butter ambayo ina deep conditioning, pia ina vitamin E. Subiri baada ya dakika 1 au 2 hivi baada ya kupaka, halafu paka mustard oil ambayo ina vitamin A, B na E. Hii mustard oil inasaidia kuondoa weusi na kurudia katika rangi nzuri ya kawaida ya ngozi na kufanya ngozi iwe laini. Hakikisha una massage mustard oil vizuri kwenye ngozi yako, iache kwa dakika 5 ama 10. Alafu osha vizuri na maji ya uvuguvugu ama kitaulo cha uvuguvugu. Unaweza kufanya hivi kila siku jioni ama mara moja kwa wiki. Kwa kutumia limao, paka maji ya limao kwenye ngozi na uisugue taratibu, alafu acha maji hayo ya limao yakauke kwenye ngozi kwa muda. Chukua natural coconut oil kijiko cha chai kimoja na maji ya ndimu kijiko cha chai kimoja, changanya kwa pamoja. Alafu ipake na cream kwenye sehemu ambayo ngozi ilikuwa unaisugua. Acha ikae kwa muda wa dakika 5 hadi 10, alafu osha ngozi yako. Kumbuka kupaka Vaseline, cocoa butter yenye deep moisturizer mahali ambapo umesugua. Nadhani mchanganyiko huu pia unaweza kupaka sehemu ya katikati za mapaja, kwa maana pia wakati mwingine kutokana na mapaja kusuguana, sehemu hizi hubadilika rangi na kuwa nyeusi. Natumaini kwa njia hizi chache ambazo nimekuelekeza utakuwa umefaidika na unaweza kuzitumia kwa muda ambapo utaona mabadiliko yake. Mpaka hapo mtazamaji, basi tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Fashion Time. Ulikuwa nami Tatyana Celestine, nilikuwa nakuongozea kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka sasa naposema kwa heri. Na kusiendelea kuangalia vipindi vingine vya Fashion Time, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijatoa shukrani zangu kwa mpiga picha wangu ambaye ameweza kuniweka hapa nikionekana vizuri namna hii. Yeye ni Gerard Omire. Asante sana na big up. Basi tukutane tena wiki ijayo, usikose, muda ni ule ule. Fashion Time itakuwa pale na mimi nitakuwepo.
From the beautiful Republic of Panama, the 1986 Miss Universe pageant, live via satellite to more than 50 countries.
I'm Deborah Carthy-Deu on the last night of my reign as Miss Universe, and wondering, like you, who my successor will be. And right there is where it's all going to happen.
From Panama City's beautiful Atlapa Theater and Convention Center, the 35th Annual Miss Universe pageant with Bob Barker, Mary Franz, Miami Sound Machine, Miss Universe 1985, Deborah Carthy-Deu, the Ballet Folklorico de Panama, the Delightful Little Sisters, And the 77 young women from all over the world competing for the title of Miss Universe 1986.
Miss Venezuela would like to have an interpreter. She is Barbara Palacios Tede. She's 22. She lives in Caracas, and she would like an interpreter. And she is an account executive for an advertising agency. Now, that is interesting. Ask her if she, without mentioning any products, if she has seen commercials from the United States.
Eres ejecutiva de cuentas para una compañía de publicidad.
But don't mention it.
Eso es muy interesante. Sin mencionar nombres, por favor dime si has visto algunos comerciales norteamericanos.
Sí, en nuestro país, principalmente en la agencia de publicidad donde trabajo, destinamos algunos días para conversar sobre comerciales de Estados Unidos, por supuesto, sí los he visto.
Yes, in my country, especially in the advertising agency that I work for, we do set some days aside to speak about commercials, and yes, I have seen them.
Good. Then ask her if she were making a commercial to sell the idea of Panama to people in the United States, to visit, what would she put in her commercial?
Si fueses a formular un comercial para venderle a los extranjeros Panamá, ¿qué cosa incluirías en tu comercial?
Pienso que hay que resaltar muchísimo la gran labor que hacen los panameños cuando tienen gente en su tierra, como en nuestro caso, nosotras las Misses. Pienso que hay que resaltar en todo momento que no solamente tienen tierras hermosas, sino que los panameños son gente muy bella, gente que siempre ofrece mucho calor. Pienso que está muy exacto ese eslogan que dice, mi nombre es Panamá.
Now, obviously, she did a good job. And I want you to repeat every word.
Very good. I would like to say that the Panamanians are people who have worked very hard for us young ladies here, the Miss Universe contestants. But besides that, the Panamanian are very warm people, and they have shown us that throughout the contest.
Yes, and in your commercial, of course, you would include the line, Mi nombre es Panama.
Of course.
Yes, thank you, Miss Venezuela.